Mjomba, masikio hayana pazia. Nimesikia kila kitu. Kwa kumbe hii nyumba mnaiuza milioni 800. Alafu wewe umetuambia nyumba inauzwa milioni 200. Sasa mjomba, ili nsiende kuharibu mambo, fanya tuyajenge.
Mjomba, kumbe ulisikia kila kitu. Sasa hata hivyo, yule mteja mwenyewe aliyekuja na yeye anataka kuwapiga ndugu zake. Kwa hiyo yeye atachukua milioni 400. Sasa wewe piga kimya, mimi na wewe tutakula milioni 400. Au imekaje mjomba hiyo?
Mjomba, hiyo imekaa mukide. Yaani tutawaambia bibi na Mariamu kwa nyumba milioni 200. Halafu sisi tutabaki na milioni 200. Si ndio maana yake mjomba? Au sijaelewa? Maana yake kama itakuwa kinyume na hivyo, mimi nakiwasha mjomba na kipalanganya biashara yenyewe inafia hapa hapa nakwambia.
Zinduna, hebu tulia basi. Hilo mbona limeeleweka. Mimi na wewe tutabaki na milioni 200. Tutagawana milioni 100 100. Alafu kwenye mgao wa familia pia tutakuwepo. Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo mjomba. Yaani mjomba naye ni mama, kasoro maziwa tu mambeges.
We Zinduna, alafu tuheshimiane. Mimi nakuwaje mama? Mjomba ni mjomba na mama ni mama. Pumbavu.
Basi mjomba, usipaniki. Calm down. Twende ndani tukamalize biashara, manake ulivyotaja milioni 100 naona kama hiyo hela sijui itakuja kweli au hela ya kuchora.
Wale Waarabu wana hela sana. Unajua hapa wanataka kujenga sheri kubwa sana. Kwa hivyo lazima watoe hiyo hela. Lakini nakusihi kabisa, kwenye hii hela kila mtu atumie akili zake. Msije mkatumia hovyo pesa mkategemea kuna mjomba. Mimi nyumbani kwangu sitaki mtu. Pesa mtayopata kila mtu akatafute eneo ajenge nyumba yake kwa ajili yake na kizazi chake. Tutakuwa tumemalizana. Undugu lawama sintautaka. Nitamwambia hata mama huko ndani.
Mjomba, na wewe unatafuta kiki kweli. Yaani mtu niwe na milioni 100 na ushe halafu nikushobokee shobokee. Kwanza mimi sinaga shobo. Upo ina huu ujiulizi. Kuna siku nilishawahi kukufatafata kukuomba hela au msaada wote. Sina kujua we mjomba una roho mbaya, hupendi ndugu. Hata wakati ule nimepata matatizo, nimepotea, nimechukuliwa na mazimwi, ulimu hayo mambo hayakuhusu mambo ya kichawi chawi. Unadhani nimesahau? Na bifu na wewe kubwa tu. Sema hela hapa sasa hivi ndo imetufanya connection, imefanya tuwe one love. Hiyo si ni sauti ya Zinduna? Anabishana na nani? Na mbona nasikia anataja milioni 100? Hata mimi nasikia hivyo bibi. Hebu ngoja niende kuchungulia niwasikilize.
Kalhabada shaya ismahal busma. Meri dunia zindeki meri jakasampaida. Koila geri na huzindeki karahu.
Meri Dunia, Fansante, Vishwatma, Loa, Kuch Kuch Hota Hai, Krishna, Disco Dancer.
Jamani, wageni wetu vipenzi, samahanini lakini kwa kuwakatisha maongezi yenu. Mngeongea Kiswahili jamani, maana hiyo lugha mnayoongea kwetu ngeni, isije kwa tunachambana kimya kimya au tunatukanana. Halafu nimesikia Vishwatma. Hiyo Vishwatma si jina la filamu jamani, au hiyo Kuch Kuch Hota Hai, au mi ndo sielewi mambo ya Kihindi makubwa jongo. Alafu mjomba, wesi ulisema wateja ni Warabu, mbona hawa wanaonekana ni Wahindi? Lakini anyway, hapa tuangalie mchakato wa hela tu, iwe Warabu, Wahindi, Wapemba, Wazigua, watajua wenyewe.